Wewe uwepo inshallah. Nimekutana Katari hapa na ndugu yangu, brother wangu, mlezi wangu huyu, Arif. Huyu bwana kanilea, leo nimekutana na mtoto wake amekuwa mkubwa. Mimi nataka uniite uncle au baba. Nimekutana nao hapa Qatar, tumepumzika, tumefutari pamoja. Sasa hivi mimi nawacha na kwenda kufanya ibada. Umra inshallah. Niombe dua. Amin, amin rabbil alamin, amin. Wewe uje Morogoro nije niokote kwako. Huyu mtoto wake. Naambieni waheshimuni watoto wa wawekezaji. Uje Morogoro. Sawa? Kisha kuja Morogoro tukae tuzungumze. Najua utakuja na chochote. Waheshimuni watoto wa wawekezaji. Huyu tutakutania Morogoro inshallah. Wanasema hadha min fadhili rabbi, hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola wangu. Transit. Transit.
الرجاء الانتباه، هذا هو نداء الصعود النهائي.
Transit.
حضرات السادة المسافرين على رحلة الناس، رحلة رقم 224 المتجهة إلى الرياض، يرجى التوجه فورا للصعود للطائرة.
GSM, GSM, GSM. Ghalib Said Muhammad. Mungu akupe maisha marefu. Expensive life. Unaosha miguu yako na nani? Tazama mwenyewe. Niha, niha, niha. Anaosha miguu vizuri. Very nice, very nice. Tafuteni hela. Expensive life. Miguu yako inaoshwa wapi? Panaitwa Lepel. Ni Msasani. Unaweza ukaja hapo ukapata huduma yako ya massage, physiotherapy. Wale wenye matatizo ya mgongo, mabega. Mimi nilikuwa na matatizo ya mgongo, mabega. Now I'm very comfortable. Very comfortable kabisa. Wamenicheki, wamenifanyia viungo mazoezi vizuri. Yeah, very comfortable. Ukiwa na hela kuna vitu vimebadilika. Expensive life. Lapel Msasani. Dada, you comfortable?
Yeah,
Yeah. Thank you.
karibuni sana.
Ana. Yes, wanasema jambo zuri, share na wenzio. Jana mama amewaapisha viongozi wateule. Mama amesema, soma ujumbe. Mama amesema hana, weka hapa. Mama amesema hana makundi, Wapogoro wa kwake, Wanyamwezi wa kaka wa kwake, Waha wa kwake, Wasukuma wa kwake. Kwangu wanasahau nini mama? Na mimi si wa kwake. Mama anasema hana makundi. Daktari Samia Suluhu Hassan, wote sisi watoto wake. Kwa hiyo mimi mwenyewe nasubiri lolote linawezekana. Mama si hana makundi. Soma ujumbe wa mama kupitia ukurasa wake. Mama hana makundi, huenda na mimi ikawa bahati yangu. Asante Daktari Samia Suluhu Hassan. Wateule mlioteuliwa, kafanyeni kazi. Call me DC Mwijaku kipenzi cha Tanzania. Sema hala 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 hala, watu wa maana kabisa. Je, hala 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 hala, watu wa maana kabisa. Yes, niko na mwekezaji kijana CEO kabisa wa The Green. Tuko naye hapa leo bwana. Hii apartment umelipa kwa wiki nzima, si ndio?
Eh, ndio ndio.
For the one week, lakini mtu yote mwingine Mtanzania akitaka anaweza akarequest, akapiga simu, akabook na akaenjoy hapa na familia yake, si ndio?
Yes. Kweli kabisa.
Jamani, hii ni apartment kwa Kigamboni, tamu imesimama. Mimi leo nimechukua familia yangu, nimekuja hapa kuhakikisha kuwa tunakula vizuri, tunalala vizuri, na nikwambie lakini kula nikwambie ma sehemu iko kubwa. Tazama sehemu iko kubwa. Hata unaweza kuja hapa ukaishi kwenye apartment VVVIP classic TV, na pumzika zako hapa, wifi nini, unakula maisha. So simple. Hii inapatikana Kigamboni, The Green. Hala.
Yaani
Yeah.
Dakika moja tu.
Thank you.
Tupatie chai, soda nini?
Nimefunga. Hujafunga?
Bado siku ngapi kumaliza?
Mimi si hesabu, mimi natafuta pepo na hesabu tena.
Sasa mimi naamini kwamba wewe kweli mtu wa biashara. Nilikupigia simu pale.
No, ulikuwa loudspeaker.
Mimi nikasikiliza nikasema, ah, kichwa cha kazi.
Nakuja. Lakini unajua labda utaambia labda Jumamosi au labda niko busy au wapi.
Sinaga hivyo vitu mimi.
Kwanza shukrani sana kwa.
Ila Mwijaku, mimi nataka nikwambie kitu kimoja kaka. Mimi umenzidi umri. Huu ni umri tu. Sawa? Mwili tu. Mwijaku wallahi watu wakikutazama hivi wanakuchukulia poa, wasioelewa. But I'm telling you brother, you are very influential.
Thank you very much.
Yani the way you are, sisi tuko kwenye market, tukimwona mwenzetu anavyozungumza jambo anavyolipeleka, unaona kabisa hapa kuna kitu. Na ndio maana tulikaa na bosi candidate number 1 tukasema brother Mwijaku. Nyie mmepostiana jana juzi.
Jana.
Jana saa 12 jioni.
Jana si unaona? Huyu akanitumia usiku. Nikamwambia hapana, lazima Mwijaku aje ofisini.
Kabisa.
Kwa hiyo inshallah nategemea mambo kutoka kwako.
Ah, definitely. I promise you. Mimi when it come about work, huwa watu na wadisi, yani mtu kutoka na mtu anakuita for show off.
Huwa tuna
Mimi I like business, then let people show off, which is very good. Unajua?
Na hata amesema Ali tangia jana umpost amepata followers wengi, amepata viewers wengi. Kwa hiyo is something.
Niliwaambia hawa watoto wa matajiri jana ndio nilikuwa nao. Leo nimekuja kwenye kikao kizito. Ishini vizuri na watoto wa matajiri.
Naongea alhamdulillah.
Uko vizuri?
Fresh.
Uko wapi? Mbona sijakuona?
Mimi nipo nazuru kuna mamangu kanisani, unajua.
Ah, unafanya checking.
Mambo yetu lazima.
Na biashara zinakwenda. Basi tupo na kusubiri tukafanya kikao.
Oh, sawa keka.
Karibu tukae.
Hakikisha uniletee marupurupu yale.
Mambo hamna fresh kabisa.
Vipi? Najua.
Na bill mwawi.
Nabii.